Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Kesi ya jinai namba 179 mwaka 2023 ya udhalilishaji iliyokuwa imefunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Babati na kijana Hashimu Ali dhidi ya aliyekuwa naibu waziri wa katiba na sheria na mbunge wa jimbo la Babati mjini Paul Gekul imefutwa baada ya mkurugenzi wa mashtaka kupeleka ombi la kuondoa kesi hiyo. Wakili wa mlalamikaji Peter Madeleka akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kesi hiyo kufutwa amesema upande wa mlalamikaji haujaridhika na maamuzi hayo, hivyo watakata rufaa mara baada ya uamuzi huo.
Kesi ya jinai namba 179 ya mwaka 2023 ambayo ilikuwa imeitwa leo hapa katika mahakama ya wilaya ya Babati mbele ya Mheshimiwa Victor Kimario. Ni kesi ya aina yake kwa sababu katika kumbukumbu za mahakama ya Tanzania ndiyo kesi ya kwanza ya jinai kuendeshwa bila kumshirikisha mkurugenzi wa mashtaka kwa maana ya DPP. Wadaawa kwenye shauri hili alikuwa ni Hashimu Ali dhidi ya Pauline Philipo Gekul. Na alikuwa mshtakiwa anatuhumiwa kwa shtaka la udhalilishaji kwa kumuingizia chupa mteja wetu Hashimu Ali kwenye sehemu zake za haja kubwa. Kwa hiyo shauri lilipokelewa mahakamani na likawa limeitwa leo kwa ajili ya mshtakiwa kuja kujibu mashtaka yaliyokuwa yanamkabili. Na wito wa kuitwa mahakamani ulitolewa tarehe 11 mwezi Disemba mwaka 2023 na ulimfikia mshtakiwa Pauline Philipo Gekul tarehe 15 Disemba mwaka 2023. Sasa kilichotokea leo kwa kweli sisi ndio tulikuwa tunakihitaji. Kilichotokea leo ni matumizi mabaya ya sheria, ni matumizi mabaya ya mahakama, ni kuidhalilisha mahakama. Tumeingia mahakamani baada ya kutaja quorum, kwa maana sisi mawakili ambao tunamwakilisha mteja wetu na mawakili ambaye alikuwa anamwakilisha mshtakiwa. Hakimu aliinama akaandika, alipomaliza akasoma uamuzi wake kwamba mkurugenzi wa mashtaka ameleta ombi mahakamani la kuiondoa hii kesi chini ya kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Tunasema hakimu amepotoka, wala maamuzi yake hayastahili kuitwa ni maamuzi ya mahakama. Na kwa maana hiyo umma ufahamu kwamba sisi leo hii tunapeleka rufaa mahakama ya rufaa ya Tanzania na hata ikibidi mahakama ya rufani ya Tanzania ili tukapate msimamo sahihi wa kisheria juu ya hichi ambacho Mheshimiwa Victor Kimario amekifanya kwenye mahakama ya wilaya ya Babati. Na ikumbukwe kwamba shauri hili tulilileta chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, sheria ambayo inamruhusu mtu yoyote mwenye malalamiko yoyote ya jinai dhidi ya mtu yoyote ayalete malalamiko hayo mahakamani. Na sheria imekwenda mbele zaidi ikasema malalamiko hayo ya jinai dhidi ya mtu yoyote yataletwa mahakamani hata kwa njia ya mdomo, na wajibu wa mahakama ni kuyapokea hayo malalamiko na kuyasikiliza na kuyatolea uamuzi. Sasa alichokifanya mheshimiwa hakimu sijui ni sheria ya wapi hiyo. Ndio maana nasema tunajua kwamba kesi hii ina maslahi makubwa kwa umma, na kwa maana hiyo ni lazima mahakama itimize wajibu wake kwa mujibu wa katiba chini ya ibara ya 107a kubwa ibara ndogo ya kwanza kwa kutoa haki, sababu watu wasipoipata haki mahakamani hawana sehemu nyingine popote ya kwenda kuipata zaidi ya kusababisha vurugu kwenye jamii. Na ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya nchi yetu inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria. Hakuna mbunge, hakuna waziri, hakuna wakili, askari wala mkulima ambaye yuko juu ya sheria. Kwa hiyo haki ya Hashimu Ali kuingiziwa chupa sehemu za haja kubwa, tunakwenda sasa kuitafuta Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Manyara. Kwa sababu kwanza wito wa mahakama ni amri, na amri ya mahakama ni sheria. Mtu yeyote anayekiuka sheria, anayedharau sheria, cha kwanza anatakiwa apewe adhabu kwa kuidharau mahakama, adhabu yake ambayo sio zaidi ya miezi 6. Kitendo cha kuto kumuona mshtakiwa mahakamani licha ya kwamba wito uliotolewa na mahakama ameupokea tarehe 15 Disemba mwaka 2023 ilikuwa ni sababu tosha kabisa kabla hatujaendelea na mambo mengine, yeye atoe amri huyo mtu aende akakamatwe na aletwe mahakamani aje ajieleze kwa nini hajafika mahakamani kama mahakama ilivyomuita. Tukiacha huu utaratibu uendelee hivi, ipo siku watu watakuja kuitukana hii mahakama.
Na mahakama inajidharaulisha yenyewe kwa kushindwa kutimiza wajibu wake. Pauline Gekul hata angekuwa nani, labda angekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio ana kinga ya kutokushtakiwa. Nataka niwahakikishie wananchi, atashtakiwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Mahakama sio hii tu. Tukitoka hapa tunakwenda sasa hivi kufaili kusudio la kukata rufaa Mahakama Kuu ya Tanzania, na hata huko tusipoipata haki tutakwenda mahakama ya rufani, na hata huko tusipoipata tutakwenda hadi kwenye mahakama ya haki ya mahakama ya haki ya Afrika Mashariki.